Great Dane ni mlezi mzuri. Huyu jike kwa historia fupi tu kwamba ana miaka 6 alipo hapa. Kwa katika umri wa mbwa miaka 6, sawa na jumuisha fanya mara saba, miaka 6 mara 7 unapata miaka 40 na kitu. Kwa umri wa mwanadamu huyu ni sawa na binadamu wa miaka 40 na. Kwa hiyo katika umri wa miaka 40 na tayari umri umeshasogea sogea. Na kwa hiyo tunapozungumzia umri kusogea, tunazungumzia habari ya afya. Lifespan yake au uhai wake unakadiriwa maximum ni miaka 10, 11, wengine wanaenda mpaka 15, lakini kuanzia miaka 10 tayari tegemea kumpoteza Great Dane wako. Kwa hiyo hapa na miaka 6 tunategemea kwamba baada ya miaka 4 tayari tutakuwa na wasiwasi kama kuna uwezekano tayari kumtafutia atakaye chukua nafasi yake kwenye kennel au kwenye banda letu au kwenye familia yetu. Lakini tayari kuanzia umri huu ameshaanza kupata tatizo la hips, ana maumivu kwenye mguu wake wa kushoto wa nyuma, na tuna maintain na dawa kama tunavyofanya binadamu anapokuwa mkongwe anakuwa na viungo vinaanza kufeli sijui nini. Kwa hiyo hata mbwa pia tuna maintain kwa vidonge vya maumivu ya joint. Hivyo vidonge katika vipindi vinavyofuata atakapokuja mtaalamu wetu wa afya, maana tunategemea kukupa mtazamaji wetu wa J5 TV online full vipindi kuhusu hawa mbwa. Kwa hiyo tunatamani sana kweli uwafahamu, umfahamu mbwa ni nani, umfahamu jinsi ya kumuhendo, sio tu kufuga kama tunavyofuga mbwa koko, yani yupo yupo tu, hapana. Mbwa anahitaji care, anahitaji attention, anahitaji kujaliwa. Maana ni mbwa ambaye ni mnyama ambaye ni mwaminifu kwetu. Kwa pia wanadamu, hebu tuwe care na tuwe careful. Tuwe na umakini katika kumfuga. Kwa hiyo katika kipindi cha afya tutaona kwa undani zaidi na mtaalamu wetu wa afya ni nini kinachotakiwa kufanya kwa ajili ya mbwa ambaye amefikia umri mkubwa, ambaye anakutana changamoto za afya kama binadamu tu. Na kwa hiyo huyu tumesha stopisha kuzalisha, tumeshasimamisha, tumeshasitisha ule utaratibu wa kuzalisha. Amezaa zaidi ya mara mbili, na uzao wa kwanza alizaa vitoto 8, uzao wa pili vitoto 18. Siwaambii kitoto kimoja shingapi, hiyo ni siri yangu, lakini ni dili. Nataka tu kuambia mtazamaji wa J5 kwamba ni dili. Nifuate inbox au baadaye katika namba zinazoonekana hapo chini ili kuelewa undani wa maana hiyo ni siri ya biashara, sikwambii. Ngoja ni minye kidogo hapo. Kwa Great Dane ni aina hii ya mbwa ambaye zingatia tu kwamba asili yake Great Dane ni Ujerumani. Na tunasema katika hizi breed zote tunajitahidi kama wafugaji ku maintain, sijui nikwambieje Kiswahili chake, ku maintain breed, kwamba tunaposema huyu ni Great Dane pure breed, kwamba sio chotara, hajachanganywa na aina. Pamoja na kwamba wote tutakaoenda kuwaona tumezoea kuwaita mbwa wa kizungu, tunasema ni pure breed, yani ni aina ambayo haijachanganywa aina mbili, na ukishamchanganya aina mbili tayari unapata chotara. Hata kama ni wa kizungu ni chotara. Ukichanganya yule Boerboel ukamchanganya na huyu, ukampandisha dume la huyu kwa yule, utapata mbwa mzuri wa kizungu, lakini tayari umeshaharibu zile standard. Kwa hiyo na washauri wafugaji, inategemea, lakini tutalizungumzia pia katika dakika zinazofuata. Lengo lako ni nini mtazamaji? Lengo lako ni nini kumfuga mbwa? Unataka nini? Unatarajia nini kwa kuwa na mbwa? Na nini ufanye, nini ujue ili kuamua aina gani ya mbwa atakayekufaa. Tutakusaidia. Endelea kufuatilia kwa ukaribu sana vipindi vyetu.